Naam, mtazamaji wa Costa TV, mara baada ya uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenda kuangalia mwili wa aliyekuwa kada wao Mheshimiwa mzee wetu Kibao mara baada ya kufariki. Hivyo mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu, baada ya kifo hicho na tukio hilo kutokea, amenyanyuka hadharani na kuweza kuandika katika ukurasa wake wa WhatsApp, I mean ukurasa wake wa Instagram na kusema: kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya wa kiongozi wa Chadema Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao na ndugu jamaa na marafiki. Naagiza vyombo vya uchunguzi kuletea taarifa ya kina kuhusu kifo na tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya demokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali inaiongoza haivumilii vitendo hivi vya kikatili namna hii. Haya ni maneno ambayo Mama Samia kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ameweza kuyaandika na kutoa tamko kali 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 sana na kuviomba vyombo vyote vya ulinzi na tume ambayo inasemekana imechaguliwa ili kuweza kushughulikia shida hizi ambazo zimeendelea kutokea, kwani Mama Samia mwenyewe amesema kwamba serikali inayoiongoza haivumilii hata kidogo matukio ya design hii, na amesema anataka aletewe suluhisho ama aletewe taarifa kuhusiana na hichi kinachoendelea. Nilikuwa nikikuripotia kutoka muda wote na saa yote, ni mimi Manuel Fanuel wa Costa TV. Tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho kuona sakata hili. Je, mama ataisimamia moja kwa moja? Na mimi na imani rais wangu Mama Samia Suluhu ataisimamia hii moja kwa moja barabara kabisa.